Assalamu alaikum mpenzi mfuatiliaji wa Mafaza Online TV. Kama ilivyo kawaida ya televisheni yako hii ya Kiislamu, tunakusogezea mambo kadhaa yahusuyo dini yetu ya Kiislamu. Na leo hii tunakusogezea kisa cha mwanamasumbwi maarufu duniani kilichomfanya kuamua kuingia katika dini ya Kiislamu. Huyu si mwingine bali ni Malik Abdul Aziz au kwa jina maarufu Mike Tyson, mwanamasumbwi namba moja wa uzani wa juu ambaye amejipatia heshima kubwa kwa kushikilia mkanda wa ubingwa wa masumbwi mara kadhaa mfululizo. Mike Gerard Tyson anatambulika kama Mike Tyson, lakini pia akitambulika kwa jina la Kiislamu kama Malik Abdul Aziz. Ni mwanamasumbwi mstaafu kutokea nchini Marekani, ambapo alianza kushiriki mashindano ya masumbwi mnamo mwaka 1985 hadi mwaka 2000. Anatambulika kwa kushikilia rekodi ya kuwa bingwa wa masumbwi wa uzani wa juu kwa miaka 4 mfululizo mnamo mwaka 1987 mpaka 1990. Leo hii tutazungumzia historia yake, familia, taaluma yake ya masumbwi, lakini zaidi safari yake ya kuingia katika dini ya Kiislamu na kwa sasa anapendelea kufanya nini katika utaratibu wake wa maisha. Mike Tyson alizaliwa mtaa wa Brooklyn jijini New York nchini Marekani mnamo Juni 30 mwaka 1966. Tyson amelelewa pamoja na ndugu zake wawili, kaka yake mkubwa na dada yake, ambao walifariki kutokana na magonjwa ya moyo wakiwa na umri wa miaka 24. Tyson amekulia katika hali ngumu ya maisha na kutengwa. Baba yake Tyson alikuwa ni mtu wa kawaida ambaye alikuwa ni mtu wa mtaani, hakuwa na kazi maalum. Baada ya Tyson kuzaliwa, baba yake aliondoka na kutokomea kusikojulikana, na mama yake Tyson akalazimika kumlea mwanaye akiwa peke yake na kutimiza mahitaji yote ya mtoto, hali iliyomfanya mama yake Tyson kuwa katika hali ya msongo wa mawazo na kujikuta ametumbukia katika ulevi uliopindukia, jambo ambalo lilimuathiri mtoto pia ambaye ni Tyson. Ukitafakari hali ya maisha aliyoikulia Tyson, kwa kweli haikuwa ya kufurahisha hata kidogo, maana hata mtaa aliyokulia ulikuwa unaongoza kwa kiasi kikubwa cha uhalifu. Mike Tyson amekamatwa mara kadhaa na polisi akiwa anafanya uhalifu. Watu wengi mtaani walikuwa wakimdhihaki Tyson, lakini hakuwa akikubali kudhihakiwa, na mara kadhaa amekuwa akipigana na watu ambao ni wakubwa kuzidi umri na kimo chake. Unaweza kushangaa akiwa bado mdogo, umri wa miaka 13, Tyson ameshakamatwa zaidi ya mara 30 na kupelekwa kituo cha polisi. Unapokulia bila baba na mama ambaye ni mlevi kupindukia, ni wazi kuwa si rahisi kupata mtu wa kukuongoza na kukusapoti katika maisha yako, na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Mike Tyson. Wakati akiwa na umri wa miaka 16, mama yake Tyson alifariki dunia, na kuanzia hapo akabaki kwenye uangalizi wa mwalimu wake na meneja wake wa masumbwi aliyejulikana kwa jina la Cus D'Amato. Tyson alijituma sana kwenye mazoezi, alijifunza mbinu kadhaa kwenye mchezo wa masumbwi ndani ya kipindi kifupi na kumwezesha kuingia rasmi katika mchezo huo kwa kipindi kifupi. Miaka miwili baadaye, Tyson akiwa na miaka 18 aliingia rasmi kwenye mchezo wa masumbwi mnamo mwaka 1985. Katika pambano lake la kwanza, Tyson alimshinda mpinzani wake Hector Mercedes katika mzunguko wa kwanza, yaani first round knockout. Na kuanzia hapo Tyson amekuwa akipigana mfululizo na kushinda michezo 26 kati ya michezo 28 ya awali kwa KO au TKO, yaani knockout au technical knockout. Mapambano 16 kati yao alishinda katika raundi ya kwanza. Kuanzia hapo Tyson akaanza kugonga vichwa vya habari kutokana na kushinda mapambano mfululizo, huku mengi kati yao akishinda katika raundi ya awali na hatimaye kuonekana ndiye mbabe wa mashindano wa masumbwi wa uzani wa juu, akilinganishwa na Muhammad Ali ambaye anajulikana kama bingwa wa muda wote wa michuano hiyo. Huyo ndiye Mike Tyson, kijana ambaye alikuwa akipigana mtaani na vijana wenziwe kwa kumwibia njiwa wake. Sasa amekuwa akipigana kama njia ya ajira ya kumwezesha kuishi, na watu wamekuwa wakilipa viingilio ili kuona mapambano yake. Wakati akiwa katika kiwango chake cha juu katika masumbwi, Tyson Alionekana kuwa katika hali isiyo ya kawaida na kushindwa kuzuia hasira zake na kuonekana kama mtu anayechanganyikiwa. Mnamo mwaka 1991, Tyson alishikiliwa na jeshi la polisi kwa amri ya mahakama, na mwaka uliofuata alihukumiwa kifungo cha miaka 6 gerezani kwa makosa ya ubakaji wa aliyekuwa mshindi wa shindano la Umis ajulikanaye kwa jina la Desire Washington. Mwanadada huyo alimtuhumu Tyson kumbaka katika chumba cha hoteli ya Indianapolis. Kesi hiyo ilileta mpasuko mkubwa kati ya washabiki na wapinzani wa Mike Tyson. Wapo walioamini kuwa Tyson hakuwa na hatia na wapo walioamini kuwa ametenda kosa hilo. Lakini Tyson mwenyewe siku zote amekuwa akisema hakuwa na hatia na hajui kwa nini wamemuweka katika mtego huo. Baada ya hukumu kutokana na Michael Tyson kufungwa gerezani, hakufika hata miaka 3 aliachiwa huru, wakati huo akiwa na umri wa miaka 25, na kupelekwa katika kituo cha kulelea vijana cha Indiana Youth Center. Katika kipindi cha mwaka 1992 hadi mwaka 1995 ndicho kipindi ambacho Mike Tyson aliamua kuwa muumini wa dini ya Kiislamu kutokana na mazito aliyoyapitia akiwa gerezani, na akachagua jina la Malik Abdul Azizi. Kwa mujibu wa Tyson mwenyewe, wakati akiwa mtoto mdogo hakuwa na uelewa mkubwa kuhusu Mungu wala mambo ya dini, lakini alipokuwa gerezani kuna hali ilimfanya akahisi uwepo wa Mungu. Na mnukuu, "Nimeona watu mbalimbali wakiwa kwenye ibada, wengine wakiabudu watu kama wao, ndege, majabali, masanamu ya kuchonga, hata wanyama, lakini sikuwahi kuhisi uimara wa nguvu za Mungu kabla ya kuingia katika Uislamu. Nimewahi kukutana na baadhi ya Waislamu kabla ya kuingia katika Uislamu, lakini wengi wao walikuwa wanafiki, hivyo sikuvutiwa hata kidogo na dini yao. Sikuwahi kuvutiwa na mfumo wa ibada wa kanisani pia, lakini idea ya kuwa Mungu ni mmoja ilinikaa akilini wakati nikiwa gerezani. Sijawahi kuwa muumini mkubwa kiasi hicho katika masuala ya dini, lakini baada ya kuingia katika Uislamu umenifanya kuwa na imani kubwa kwa Mungu mmoja, na Uislamu ndio ukawa chaguo langu katika imani. Najua sio muumini mkamilifu, lakini najitahidi kusimamisha swala 5 kwa siku, japo nisipopata zote 5, ila najitahidi japo 3 au 4. Ingawaje natakiwa nibadilike na niswali swala zote 5 kwa wakati. Mwanadamu yeyote anahitaji dini na Mungu kama sehemu ya imani na ibada na mwongozo katika maisha." Naendelea kumnukuu, "Kwa sasa nayachukulia maisha kama ni mipango ya Mungu. Chochote kinachokuja nakabiliana nacho, nikijua ni mipango ya Allah. Naamini kuwa namtegemea Allah, lakini Allah hanitegemei mimi." Tyson amekuwa akisimulia mara kadhaa kwenye mahojiano ya vyombo vya habari kuwa wakati akiwa gerezani alikuwa ni mtu mwenye majivuno na hasira, na aliweza kufanya chochote ili kuishi, hata kama ni kupora chakula cha mtu mwingine. Lakini Uislamu ndio zawadi pekee niliyotoka nayo gerezani. Ingawa vyombo vya habari bado vinamtambua kwa jina la Mike Tyson, lakini mwenyewe anapendelea kuitwa jina lake la Kiislamu, Malik Abdul Aziz. Wakati alipotoka gerezani, Tyson alikuwa akikabiliwa na madeni kadhaa, jambo lililomfanya kuitafuta namna ya kurudisha pesa hizo na hatimaye kuingia katika tasnia ya filamu za Hollywood na kuwa mwigizaji ili kupata kipato cha kulipa madeni ya kumwezesha kuishi. Lakini pia amekuwa akifanya matamasha kadhaa na mapambano yasiyo ya ubingwa ili kujiingizia kipato. Mnamo mwaka 2010 kwa mara ya kwanza Tyson alitembelea mji wa Maka nchini Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya hija. Kwa miaka 10 baadaye alionekana tena kwa mara ya pili akiwa na DJ Khaled katika ibada ya Umra mwaka 2020. Mpenzi mfuatiliaji wa Mafaza Online TV, hiyo ndio ilikuwa safari ya Mike Tyson kuingia katika Uislamu. Unaweza kutuandikia kwenye comment ni mtu gani maarufu aliamua kukubali Uislamu, ungependa tumwelezee. Usisahau kusambaza ili na wengine wafaidike na kisa hiki ili kuongeza nguvu ya imani ya dini yetu ya Kiislamu.